Bwana, hivi mtazamaji wa Kidani Stars, nikikupa fursa wewe unitajie top 5 ya wasanii wenye mkwanja mrefu zaidi hapa Bongo, Aslay ungempa namba ngapi hivi kwa wasanii wenye mkwanja? Sasa sikia hii. Bwana, msanii wa muziki wa Bongo Nandy amefunguka na kusema kuwa Aslay ni miongoni mwa wasanii wenye fedha nyingi zaidi Bongo. Mwimbaji huyo anayetamba na ngoma yake mpya inayofanya vizuri kwa sasa ambayo inajulikana kama Ninogeshe, amesema kuwa Aslay kwa sasa ni miongoni mwa wasanii watano ambao wana mkwanja mrefu hapa Bongo. Nandy amesema kwamba katika top 5 anaweza kumweka kwenye namba 3, ila akasema siwezi kutaja wa kwanza wala wa pili, ila Aslay ni namba 3. Alifunguka mwanadada Nandy katika moja ya interview alizofanya na kituo kimoja cha radio hapa nchini Tanzania. Nandy ameendelea kwa kusema kuwa baada ya Aslay yeye ndiye anayefuata kwa kuwa na mkwanja mrefu zaidi Bongo, yani yeye ni namba 4. Unaona? Nandy kwa sasa ana drive ndinga mpya aina Mercedes Benz, huku akisema vyanzo vyake vikubwa vya mapato ni kupitia show pamoja na mkwanja wa YouTube. Utakumbuka Aslay na Nandy wameshatoa ngoma mbili pamoja, Mahabuba na Subalkheri, huku akiwa na wimbo mpya kwa sasa unaosumbua unaojulikana kama Ninogeshe. Sasa huyo ndo Nandy ameamua kumpa Aslay namba 3 kwa wasanii wenye mkwanja Bongo, lakini yeye mwenyewe akijipa nafasi ya 4. Sasa mtazamaji, kazi kwako, sio mbaya ukinitajia top 5 yako pia ya wasanii wenye mkwanja Bongo, alafu kaniambia kama ungekuwa ni wewe Aslay ungempa namba ngapi nchini Tanzania kwa wasanii wenye mtonyo mrefu zaidi katika Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.